Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Eneo la pili ni juu ya jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa takriban wiki nzima sasa. Kumekuwa na mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusiana na swala zima la tozo za miamala ya simu. Tuchukue fursa hii kumshukuru kwa mara nyingine tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika amedhihirisha kwa mara nyingine tena hekima yake, usikivu wake, uzalendo wake, umakini wake katika utendaji, lakini zaidi kuliko yote amedhihirisha namna gani ambavyo amekuwa akiguswa moja kwa moja na changamoto za wananchi. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumesikia leo, ameelekeza kwamba tozo hizi zipitiwe upya ili kuona namna gani ambavyo jambo hili linaingia kwenye utekelezaji bila kuweko na changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Tuendelee kusisitiza tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua, na katika kujipambanua kwake hiki ambacho kimetokea leo ni kielelezo tosha kwa Watanzania kwamba huyu ni rais wa watu, lakini hii nchi ni ya watu, lakini na hao watu wana rais wao ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuomba Watanzania waendelee kumwombea na kumtakia dua na sala, kila mmoja kwa imani yake. Rais wetu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maono, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamisha, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumweka kwenye uthubutu wa kuwatumikia Watanzania. Lakini wakati hilo likitokea, kama ambavyo nimesema, serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zinatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani hii ya uchaguzi kifungu ibara namba 18 na ibara namba 20 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba wakati maelekezo ya rais yakitekelezwa ya kupitia upya tozo hizi za miamala ya simu, wakati huo huo chama kinasisitiza kwamba serikali zione namna gani ambavyo zinafanya mapitio ya sera na sheria za kodi ili kuliweka vyema jambo hili katika utekelezaji wake. Hayo yote hayatoki kwenye vichwa vya watu, lakini hayo yote kama ambavyo nimesema yanatoka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuaminisha Watanzania na niendelee kuambia Watanzania chama kiko imara. Kwa muda wote ukimya wetu haukuwa kwamba labda tuko mbali na wananchi, lakini ukimya wetu umekuwa na tafakuri pana sana, na tafakuri hiyo imejibiwa vyema na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama hichi kitaendelea kuwa kimbilio, chama hichi kitaendelea kuwa sikivu, lakini chama hiki kitaendelea kusimama na Watanzania katika nyakati zote ili kuhakikisha kwamba dhamira na lengo letu la kuwatoa Watanzania kwenye umasikini linaweza kutimia. Na chama hiki ndicho ambacho kilitoa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chama hiki ndiko ambacho sasa hivi kinaendesha dola zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yote haya yamefikiwa, lakini yote haya yamekuwa kwa sababu chama kipo. Na kama ambavyo nimesema kwamba sisi hatukusubiria wananchi waumie, wala hatukuwa watu wa mwisho. Mpaka tunatoka hapa, jua kuna jitihada ambazo zimechukuliwa. Chama kama chama, hatuwezi tukatoka yote masuala ya uendeshaji ya ndani tukaja tukayaanika hadharani, lakini kiuhalisia ni kwamba chama kimesimama imara, na mpaka mwenyekiti anasema of course hiyo ndiyo kauli ya mwisho ya chama na huo ndio mwelekeo wa chama. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na niwatake Watanzania Chama hiki hakiogopi kupeleka jambo lenye maslahi mapana na taifa hili, lakini wakati huo huo chama hiki kinasikiliza wananchi wake, lakini wakati huo huo chama hiki kinapima uzito wa jambo ambalo lipo mbele yake. Ndugu yangu, chama chetu kimejipambanua na kitaendelea kujipambanua katika masuala mazima ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi wetu. Kwa hiyo kwenye hilo chama hakikukaa mwisho, chama kilikuwa mwanzo na chama kimeendelea kuwa mwanzo tena, sababu aliyetoa kauli ni mwenyekiti wa chama na ambaye anampongeza ni chama chenyewe kwa uthubutu, sababu ingewezekana tu akasema kwamba yeye anakaa kimya, lakini Mheshimiwa Rais amewaelekeza waziri wa fedha na amemwelekeza waziri wa mawasiliano kukaa na kujadili jambo hilo. Hayo yote ameyafanya akizingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata hayo makato yamezungumzwa ndani ya ilani hii, hawakuyatoa barabarani. Ukisoma ilani ya uchaguzi imeelekeza wazi kwamba namna gani ambavyo serikali zote mbili zitakwenda kusimamia kisera, kisheria, kikanuni usimamizi wa sekta ya fedha, hasa katika swala zima la ukusanyaji wa mapato kupitia miamala ya tozo za simu. Kipengele cha 20 na kipengele cha 18 kimezungumza kwa mapana zaidi. Kwa hiyo haya yote yako kwenye msahafu ama Biblia yetu ambayo inatuongoza kwenye kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.